Haleluya.
Amen.
Lakini kwangu mimi wakati nitakaa na munafiki, munafiki atanisaidia na pesa, munafiki atanisaidia na kila kitu, lakini hata nionesha kosa langu na hata nionesha hapa nime.
Lakini huko nyuma ndani anakusema. Umekosea.
Unajua ninapenda mtu wa kutomboka. Unaona huyu mtu wa kutomboka nasema sema vitu vibaya. Sasa huyu mama wapo. Huyu ni mtu mzuri. Kwa sababu gani? Haleluya. Hata mtu wa kama hivyo ukamzogelea vizuri, unamtendea mema, anaweza kukwambia na siri zingine, kisima ya wachawi ambao wanafanya nini? Wanakutatiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima kanisani tuwe ndani na watu wakali pia na watu wa pole. Tukiwa na watu wa pole tu, kanisa halitafanya nini? Halitaendelea. Haleluya.
Amen.
Halitafanya nini?
Halitaendelea.
Sababu nilifurahia mzee anakuwa katika wakali tena anakuwa na katika wapole.
Bishop ndo yuko vizuri.
Namfurahia sana sana.
Akiwa mkali ni mkali kweli kweli. Unaweza hata ukasema leo simsogelei askofu leo.
Namfurahia sana. Namfurahia sana kabisa. Kwa sababu yeye hakai kwenye habari za unafiki. Unajua mtu ambaye anakuwa mkali. Uliona hii ibada ya jana jinsi ilienda. Nilifurahia sana ibada ya jana.